He he he. Hello, watu wangu. Habari ya jioni ama ni ya usiku, habari yenu. Hii imeenda. Hii naangalia kabisa mimi nikajua hii he he. Hii imeenda na hakuna kurudi. Hii wacha iende, ipotee. Tuone kama inaweza ikamtia Chorea uchungu. Akaweza kuanza kufeel ule uchungu ambaye amesikiliza watu wengine uchungu kabisa. Ofisa na Senior Dave, mimi ninasema asante sana. Asante sana. Hata wasungu wao kwa wajinga waliposema send a thief to catch a thief. Yaani hawa makehe, wacha niwaite hivyo, hawa makehe walikuwa wanajidai kabisa, wanaona kama demu anakataa kataa tu, mimi sitaki, nipatie juani, nipatie nini. Wao wakadhani kama ako hapo anawaimbia wimbo, ama hata angekuja aniombe hii kita yangu aende kuwaimbia wimbo. Kumbe hata ndio wasawekwa kipindoni, wanajidai hapa bure kabisa. Kwanza achana na huyu mtu mwenye anajiita Chorea, anakaa kulinga tu, anaweza akaongea mpaka ukadhani kama mbingu inaanguka, kumbe hata ni hovyo kabisa. Vijana wake hapa hata wanaambiwa lete chuani, hata 50 wanaambiwa lete 50 basi. Eti hatuna, unajua hatujalipwa. Hamjalipwa na nani? Bado mwafikiria mnalipwa na Senior Dave. Muende mulipwe na huyo Chorea. Na kumbe hana pesa. Vijana wake ameweka huko hata hawalipi pesa. Ndio wanakaa hapa hata wanaombwa ka 50 wanasema unajua hatujalipwa. Najua sijui hali ni ngumu. Hey. We, hii nayo mimi imenipamba kabisa. Sema vile ofisa ametoka huko piu, unafikiria ako na miwa mkononi? Ako na miwa mkononi? Officer Charles, watu kama hawa sasa hivi, kwa sababu ile hali ambayo hawa watu wametupitishia, Mr. Charles, tafadhali hawa watu usiachilie, usiache hawa watu, peleka. Na hata kabla hujawaua hii watu usiue saa hii. Hii watu usiue saa hii. Mimi ninaangalia na ninaona kuanzia saa hii, ninaona chenye kiko baadaye na siku hiyo ingine. Kwa sababu the moment umeua hii mtu, kumbuka Chorea bado ako na our able DCI. That is why mimi ninaangalia ninasema hii watu kwanza usimalizane na wao. Don't finish them. Ile kitu unafanya ni kuwatoa hapa kabisa, uwapeleke mahali ambapo hawawezi wakafika. Na ukiwa umewatoa hapo, Chorea hata jua kama wewe ndio umewachukua, ila lazima, I'm very sure ata suspect wewe ndio umechukua hawa watu wake. The moment anaanza kuwatafuta, maana ataria rais watu wake wamepotea. Cheza kadi smart na huyo mtu. Cheza kadi smart na Chorea. Ukishacheza kadi smart na Chorea, make sure mpaka umepata mtu mbili, DCI Njagi pamoja na babake Kavue. Hao watu kama wako sawa, kwanza tukipata DCI Njagi yeye ndiye walipeleka kabisa. Tukishapata basi hawa watu hakuna haja ya kupembeleza. Kumbe ni kifo. Mimi nilisema masaa ya mchana na nikaweka video nyingine ambayo hii nimeweka hapa juu. Nikawaambia ukiangalia hii hali vile iko hivi, hawa majamaa ile kitu ambayo inawakoroga koroga inawapeleka hapa na pale, kifo, kifo ndio inawaita. Na nikasema kwingine, God's time is always the best. Ngojea wakati wa Mungu unafika, na Mungu mwenyewe ataanza kuleta hawa watu mikononi mwa ofisa mmoja baada ya mwingine. Na hiki ndicho kitu ambacho tunaona hapa sasa hivi. Yes, wameanza kukusanywa hawa sasa, already ni wawili.
Ukiongeza na huyu demu mwenye ako hapa, maana hata yeye pia ni gaidi. Lakini sasa kwa wale watu ambao wamesinya, hawa ni wawili already. Wasafika, wako mikononi. Hawa watu wasiachiliwe. Hawa watu ni wabebwe, wapelekwe mahali, wakafungiwe. Kaseli kengine ambako hawachaiona dunia hii. Wakitoka hapo ni kumake sure kwanza DCI Njagi amepatikana. Kisha na maana kutoka hapo fyatua hawa watu. Maana hawa watu hawana huruma with Senior Dave at all. Kazi yao ni kung'ang'ana waone vile wanaweza manage kumuua Senior Dave. That is all for now. Mimi sina mambo mingi sasa hivi, ila nimefurahia vile nimeona wamewekwa mikononi. Hilo ndio limenipatia raha kabisa. Mtu anabebesuka anashangaa, kwani ye anafikiri ni yeye tu peke yake yuko kwa nyumba, anashangaa hawa watu wengine wametokea wapi. Mungu awabariki Bwana. Nawapenda watu wangu sana. Muwe na wakati mwema, muwe na usiku mzuri, lakini hatujalala bado, maana tunakuja live. Endelea kusubscribe mkingojea. Hii kwanza ni raha ya hawa watu kushikwa. Na mimi napigia Officer Charles simu na Senior Dave. Hawa watu make sure mkiona wanaweza toroka, manake imekuwa ni tendency ya hawa watu kushikwa na kutoroka. Mkiona wanaweza toroka, fyatua marisasi, malizana na hao. Wacha mimi niende kwa sahihi. Mungu awabariki kabisa kabisa. Wacha mimi niende nitafute saba.